Naitwa Madam Mary kutoka chuo cha The Arusha East Africa Training Institute. Pia ni mdhibiti ubora katika chuo hichi. Napenda kuwakaribisha wageni wetu wa leo ambao ni JR TV. Tunawakaribisha sana katika chuo chetu katika tukio hili muhimu siku ya leo la Talent Show. Chuo cha The Arusha East Africa Training Institute kinapatikana jijini Arusha, lakini chuo hiki kina historia ndefu kwa sababu kina zaidi ya miaka 10 sasa na kimetoa watangazaji maarufu mbalimbali. Chuo cha The Arusha East Africa Training Institute kina kozi mbili, kwa maana ya tunatoa mambo ya journalism au kwa Kiswahili wanasema mambo ya utangazaji, uandishi wa habari, lakini pia tunatoa kozi ya international relations kwa maana ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia. Siku yetu muhimu ambayo ni siku ya talent show ni siku ambayo kunakuwa na matukio mbalimbali. Kila mwezi tunakuwa na tukio la talent show kwa vijana wetu ambao wanaonyesha vipaji mbalimbali. Lakini kutokana na kwamba kuna shida ya ajira sasa hivi, chuo chetu kimeandaa zoezi hili kila mwisho wa mwezi, lakini pia huwa tunawakutanisha na wadau tofauti tofauti. Kama leo nyie JR TV tumewaita hapa ili muweze kushuhudia vijana wana vipaji tofauti, vijana wanatangaza, lakini vijana wanaendesha vipindi mbalimbali. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana katika talent show ya leo ambayo inafanyika hapa hapa The Arusha Training Institute, muweze kujumuika na sisi. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika tukio hili, karibuni sana.
Letea yale ambayo tumekuandalia.
Lakini tuko hapa kwa udhamini mnono kabisa kutoka kwa Vodacom, na wanakuambia hapa kazi tu. Naam, au ni Vodacom wanakuambia hapa ni kazi tu. Unaweza kusajili laini yako ya Vodacom na ukaweza kujipatia vifurushi mbalimbali. Tukirejea hapa hapa Bongo, kesi ya Bernard Morrison kutolewa hukumu Agosti 24 na mahakama ya usuluhisho wa masuala ya michezo. Pancras, tumeona kwamba Bernard Morrison tangu msimu ule uliopita imekuwa ni figisu figisu na msuguano kati ya timu hizi mbili za Simba na Yanga kuhusiana na mchezaji huyo kwamba ni wa timu ipi, ni wa Simba ama ni wa Yanga kiuhalali kabisa. Swala hili bado linaendelea kuwa ni gumzo. Wewe unalizungumziaje?
Kwanza ukiangalia kesi hii imekuwa na mvutano, hasa ni kesi ambayo imechukua muda mrefu sana katika historia ya soka hapa Bongo. Umeona kesi hii ilianza toka msimu jana, lakini mpaka msimu huu imeendelea. Kwa upande wa klabu ya Yanga imeona haikati tamaa katika kumfuatilia mchezaji wao ambao wao ndio walimleta, ambapo mara ya kwanza alipewa mkataba wa miezi 6, lakini baadaye Simba wakamuona wakampa mkataba mrefu wa kuanzia mwaka mmoja. Na baada ya kufanya hivyo tunaona Yanga wakaonekana kama hawakuridhika na Bernard Morrison kwenda katika kutumikia klabu ya Simba, na baada ya kufanya hivyo Yanga wakafungua mashtaka katika mahakama ya kimichezo ya usuluhishi wa kimichezo. So unaona kwa upande wa mahakama nadhani jana ndio ilikuwa shauri la mwisho katika kufanya ile shauri kusikiliza pande zote mbili, lakini kote kumeonekana wanasubiri kuanzia hapo jana mpaka tarehe 24. Nadhani hukumu itakuwa imekwisha kutoka, lakini pia tutakuwa tumekwisha jua kwamba Bernard Morrison yuko ni wa upande gani, Simba au Yanga, japo kila mtu anasubiri kuona ni nini ambacho kitatokea katika kesi hii.
Witness, tumeona kwamba hili swala ni la muda mrefu, na unadhani kwamba shirikisho lenyewe la soka linatenda haki, na kwa sababu kesi imevutwa muda mrefu sana, na kama ni haki inakuwa haijatendeka sawa sawa?
Kikubwa ni kwamba Yanga hawahitaji tena Bernard Morrison, na kitu ambacho Yanga wanakitaka ni kuweza kuhakikisha basi kwamba wana clear. Unafahamu kwamba waliambiwa wameleta mkataba feki kwa Morrison. Yanga wanahitaji kuanza kujisafisha. Kikubwa ni kwamba wanasubiri kuona hukumu itakaa vipi na kasi itaamua nani ni nani, kulingana kwamba unafahamu kwamba zikishakuja tetesi fulani zinakuwa zimechafua jina la klabu. Kwa hiyo Yanga wanachokitaka si Bernard Morrison, wanataka kuweza kusafisha. Yaani tunasema ni kama wanasafisha njia hivi, kwa sababu kulishakuwa na zile sintofahamu nyingi, mara Yanga wanafanya hivi mara vile, mkataba wao ulikuwa feki. Kwa hiyo kuhusiana na swala la Bernard Morrison abaki tu Simba, lakini wao wanataka kusafisha mambo yao yakae vizuri.
Kwa ninavyomsikia Witness hapa ni kama ana ukakasi wa kutoka ile siku mechi iliyocheza dhidi ya Simba wakachezea kipigo.
Nimekutana na vipaji vingi, lakini pia wanafunzi ambao wanajifunza kozi za uandishi wa habari, lakini pia Wamenionyesha kitu kizuri sana mpaka nimeshindwa kuvumilia, imebidi nizungumze nao. Na hapa hawa wali present kipindi cha michezo, kipindi cha michezo. Watajitambulisha na kisha wataeleza role ya kila mmoja alikuwa ameplay role gani katika kipindi cha michezo.
Kwa jina naitwa Anel Charles, ni mtangazaji wa kipindi cha michezo. Nilikuwa ni host wa kipindi hicho na ndo nilikuwa niko nashirikiana na wenzangu ambako hapa niko na Pancras pamoja na Witness Nko. Kwa mimi ndo nilikuwa na host kipindi.
Kipindi kilionekana kizuri sana. Ni nini ambacho kimesababisha kipindi chenu kiwe kizuri?
Naweza nikasema kwamba ni mazoezi ya muda mrefu, maandalizi mazuri pamoja na ushirikiano tuliokuwa nao sisi watatu. Hivyo basi ndio ikafanya sisi tukafanya vizuri.
Unazungumziaje teamwork yenu nyinyi? Mnaonekana ni watu wa Mungu, mnashirikiana lakini pia mnapeana nafasi katika kuzungumza. Unaonaje hilo swala?
Naweza nikasema kwamba sisi hapa wote tuko madarasa tofauti, lakini pia ule ushirikiano na mazingira ambayo tumejengewa hapa chuo, kushirikiana kila mmoja, haijalishi ametoka darasa gani, umetoka darasa lingine. Hivyo basi tunatakiwa kushirikiana na mshikamano kati yetu, kwa ndio maana tukaweza kufanya vizuri, unaona. Na tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi, ukiachana pamoja na utangazaji na nini, lakini tumekuwa tukifanya mambo mengi pamoja kwenye debate za chuo. Asubuhi kuja chuoni, ikiwa siku za Ijumaa tunashirikiana, tunaongea debate tunafanya. Kwa hiyo ndio chanzo ambacho kimefanya sisi tukawa vizuri na tukawa pamoja na tukaweza kufanya vipindi kutokana na ule ushirikiano uliokuwepo.
Sawa sawa. Nije kwa Pancras hapa. Ashe kaka, mambo vipi?
Mambo ni poa sana, vipi sasa?
Ashe, umefanya kipindi vizuri, watu wamefurahia. Nini siri ya mafanikio ya kipindi chenu?
Siri ni moja tu. Siri ilikuwa ni good cooperation, lakini pia ukiangalia maandalizi yalifanyika vizuri zaidi, japo hapa tulipewa tu muda kidogo wa kupresent, yalikuwa yapo mambo mengi ambayo bado yalikuwa yako mfukoni, kwa hivyo ni kwa vile tu ni muda ulikosekana, lakini kikubwa ilikuwa ni ushirikiano, lakini pia na kuzingatia zile instruction ambazo tunazozipewa za hapa na pale, lakini pia kuwa karibu zaidi na michezo ambapo inatupa sasa sisi info kwa ajili ya kuweza kupresent kitu kizuri kwa mafansi. So tumeona ni kwamba sisi tulifanya hivyo na tunamshukuru Mungu tumekuwa wa kwanza, mimi pamoja na timu yangu hapa. Sio kwamba ndo tumeishia hapa tu, lakini tunatamani kufanya the best zaidi kwa ajili angalau ya kufika ile level ambayo kila mtu anatamani kuifika.
Sawa sawa. Nije kwa dada hapa, sports lady. Kwa nini presentation yako imekuwa nzuri kuliko?
Ilikuwa nzuri kwa sababu ya mazoezi, lakini pia tunashukuru pia walimu wetu. Na tumekuwa tukikosea wanatuelekeza, tumefanya vitu vingi. Pamoja na yote tunasema presentation inakuwa nzuri kutokana na mazoezi sana sana. Tuna postmortem za chuo kila Ijumaa, ijapokuwa mwisho wa mwezi tunafanya ya kukaribisha wageni, lakini huwa tunafanya kila Ijumaa postmortem na unapewa comment, kupitia comment unaenda unajirekebisha, afu mwisho wa siku unakuja unafanya kitu the best.
Ni kuweza kuzungumza vizuri, kuweza kunyoosha taarifa kwa mtu na kumpa taarifa anayoitaka. Ni nini? Kwa sababu tumeona hicho wewe unacho. Ni nini kinasababisha unakuwa namna hii?
Ni mazoezi. Ni mazoezi kupitia taarifa kwa, yaani unakuwa unapitia taarifa mara nyingi, nini kimetokea, kiko wapi, lakini pia kujizoesha kuzungumza mbele ya watu inakuwa ni kitu ambacho kinasaidia zaidi, kwa sababu hata kama ukifanya unajua kuna watu wananitazama, kwa unajifunza pia kutengeneza kitu na ambacho kinakuwa kizuri, kwa sababu unajua kuna watu wenye akili timamu wananisikiliza, lazima nifanye, na watu wanaonisikiliza pia wanajua zaidi kuliko mimi. Kila ambacho nakijua lazima nikipresent kwa usahihi ili kiweze kufika katika jamii yangu.